Aje kama kawa kama kawaida, mambo yanaendaje wazee? Uko fiti au sio? E bana, ni video reaction nyingine hii hapa sasa. Leo narudi nyuma kidogo, miaka kadhaa iliyopita, miaka mingi sana, na leo tuko na mtu mzima Dully Sykes pamoja na Jocelyn na Mr Blue Dhahabu. Sijui kama unaelewa, naenda kuicheki ngoma bana, video yake ilitokaga, lakini bahati mbaya ni kwamba video ukitafuta kwenye mtandao wa YouTube hauwezi kuipata, lakini iko audio ambayo imepandishwa kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tunaruka nayo au vipi bana? Let's go. Tusikilize mziki wa zamani ulivyokuwa unakita. Humu ndani ya producer husika ni Master J, au sio? Sikiliza sasa Master J na anavyowasema sasa hivi wasanii, kwa anavyowasema producer wa siku hizi kwamba hawajui kutengeneza mziki, wanatengeneza content. Sikiliza yeye alichokuwa anakifanya.
Oh, I say, I, oh mama, hey, oh yeah, hey, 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 say, I.
Sikia.
Nakupenda ma, basi njoo ma, ni kila saa kabisa koko kichaa. Girl just listen, tuishi
Tuanze kwanza, tuanze. Tuanze kwanza.
njoo ma. Oh, I say, I, oh mama, hey, oh yeah, hey, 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 say, I.
Chi.
Nakupenda ma, basi njoo ma, ni kila saa kabisa koko kichaa. Girl just listen, tuishi kama Eden, nakuweka kwenye top 10, na data na reception. Mimi nachoka hoi pande zote b-boy, nite baby boy tumia chana na toy. Rose vipotos mapoza na kwenda cause na sasa dos na hisia za machozi na napenda zako nywele ndefu zimekwenda shule, upanda maumbile na data toka pindi ile, sura yenye mvuto, mashavu yenye dimples, sura yenye mvuto, mashavu yenye dimples. Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho.
Kama unaelewa mziki ulivyokuwa before.
Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho.
Chi.
Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho.
Mara kwanza nilikutana naye kitani, nikampa hayo kwa kinishika shavuni. Ama Jocelyn KJ mpendwa na watu, kwa sababu mina flow style zare tatu. Yeah, kashtuka kaniangalia, hakuamini kama perfume liwembia.
Sikiza Jocelyn alivyoanza hapo. Alafu Jocelyn sijui kapotelea wapi na yeye.
Kwanza nilikutana naye kitani, nikampa hayo kwa kinishika shavuni. Ama Jocelyn KJ mpendwa na watu, kwa sababu mina flow style zare tatu. Yeah, kashtuka kaniangalia, hakuamini kama perfume liwembia. Mshikaji mmoja vi ndo uliofuatia, mara katikisa kichwa kifana kaigamia, ghafla kaanza kulia huku akinishika kwa hisia, wasiwasi ukanijia, kumwona dema analilia, anadai anazimika na flow, namgusa mpaka mwisho, yani mnaweka full. Hisia zangu kwenye mziki zinachoma, ndo sababu kubwa lomfanya nipende sana. Mtoto mzuri kimona tampa heshima, mimi namwita dhahabu ndani ya kari yako nzima.
Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho. Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho.
Lonely tena bye, mimi nafurahi, niko stimu za mjani kichwani niko high, namuona manzi maskini.
We blue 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 Mr Blue Blue. Sikia.
Lonely tena bye, mimi nafurahi, niko stimu za mjani kichwani niko high, namuona manzi maskani yuko so fly. Mimi na why najigeuza duli namfuata nampa hai, nimeshine kama muli kadata mtoto wa kataa. And I kama gold. Yeah. Anaita kama bling, kama dhahabu ameshafika kwa king queen wa heri na jabu, ana kila sababu asipate tabu, nimezimika ajabu. Yeah, apendi pesa, apendi show, yana mpenda blue, washamteta semi no, yana on the full. Ndo mama kabisa julikana mpaka kwetu. Steve unataka kumjua Master J tunzetu.
Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho. Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo.
Duli huyo.
Unachojua style na bongela smile, ila I'm telling, napenda yako smiling, popote na jinadi, popote na jinadi, hakuna wa zaidi, hata we bididi. Oh my girl, sema chochote nikuga, mtoto nakata hapo mindo na data, kiuno na kamata, oh run nazipata, kiuno na kamata, oh run nazipata. Go go shorty, kata mini date, no story, naponipa mate, ona sasa wameshaanza hao, vishikia na sabete gante na zao. Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho. Nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto navutia kila pande, oh, mtoto nakomesha mpaka mabisho.
Mpaka hapo penyewe nadhani wewe mwenyewe unaweza ukaona kwamba Master J akizungumzia kwamba kuna namna maproducer wanazingua, unaweza ukakiri kabisa kwamba 100% wanazingua. Kwa sababu gani? Sikiliza huu muziki umetoka tu kitambo, lakini sikiliza quality ya sound. Unaweza ukaelewa ni nini ambacho Master J anakiongea. Muziki wa sasa, yani unajua ni tofauti hata ukisikiza muziki wa miaka kadhaa iliyopita, tuseme labda hata miaka mitatu. Ukija kucompare na muziki huu hapo, unaweza ukaona kabisa kuna ladha inapotea, lakini huu muziki ladha yake haipotei, kuanzia production ya audio, msanii mwenyewe, wasanii wenyewe walioshiriki, hata vocals za Mr. Blue ukizisikiliza humu, yani unaweza ukafikiri labda karekodi jana tu, yani kitu kina sound yani fresh. Umeelewa bana? Kwa hiyo yeah, so mbaya by the way, ni vitu kama hivi inabidi viwepo kwa ajili ya kuwakumbusha hata watoto vizazi vingine ambavyo vinakuja kwamba kulikuwepo na mtu anaitwa huyu na hivi na hivi na hivi na alikuwa anafanya muziki wa design hii na hii na hii. Kwa huwezi jua labda baada ya miaka 20 30 basi watarudi kufanya muziki kama huu, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi muziki ya zamani kidogo sasa hivi inaanza kufanywa kazi kimtindo, sio mbaya, au sio bana? Kwa hiyo tumpe shout out sana Master J, kiukweli alitisha, japokuwa sasa hivi amekwepa kwepa haya mambo, lakini ingewezekana ingetakiwa arudi au atoe hata funzo ili aweze kuzalisha maproducer ambao wanaweza wakatengeneza muziki kama huu ambao yeye alikuwa anafanya, au sio bana? So make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye digital platform zote ambazo zinauza muziki wa Dully Sykes, ukasikiliza ngoma, ukasupport na muziki ukazidi kusonga, au sio bana?